Naitwa Mohamed Majengula, natokea Lindi.
Aha. Aha.
Maisha ya Nungwi mazuri tu, nakuja kufanya biashara zangu za korosho.
Ndio.
Nashukuru na Nungwi wenyewe wanakula na wageni kama vibichi wanakula.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo fresh, sijaona kuna tatizo.
Hakuna tatizo yote. Kwa kufanya biashara wewe una kiasi gani kwa korosho ambao unauza ukija Nungwi kwa siku?
Inategemea napata 100,000, 50,000, 30,000 hadi elfu kumi napata biashara.
Sometimes. Ndio. Korosho unauza kiasi gani pakiti moja?
Kuna za 1,000, 2,000, 5,000 na 10,000 na zenyewe.
Swali moja la kizushi. Ukilinganisha maisha ya bara ulipotoka na hapa Zanzibar, kuna tofauti gani?
Bara kama labda nicheke kidogo.
Cheka.
Bara kwa kweli maisha kule magumu, sababu kule ndo nyumbani tena, na ukizingatia visiwani kidunia, visiwani ndo mna pesa sana.
Ndio. Ndio. Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo tunakuja kutafuta hapa, tunashukuru bara na hapa tofauti, hapa na pesa kwa kweli kuna pesa.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho umegundua kama kuna pesa?
Hizi biashara tumetoka nazo kule za hizi za korosho.
Ndio.
Tumeuza Lindi, mzunguko wa Lindi tunaona tunamaliza kibei zake tofauti na hapa.
Sasa hapo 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 bei ambayo unauza kule bara na hapa kuna tofauti gani?
Hapa tuna Utofauti upo, bara tunauza 18,000 kilo moja. Hapa tunauza 25,000.
25. Sawa sawa. Kwa hiyo unaambia nini kwa wale ambao watu ambao wanasema kwamba maisha magumu, hakuna kazi?
Tupambane, issue tupambane sababu maisha magumu sawa ukiwa unakaa tu.
Ndio.
Lakini ukipambana kila kitu rahisi, tusikwambie.
Unaelezaje Nungwi Bahari Beach kama hivi unavyoona? Umeshawahi kuogelea?
Mara kibao sana.
Unajua kuogelea?
Sana.
Wewe unatokea si Lindi? Lindi of course utakuwa unajua kuogelea.
Lindi, Lindi tuna bahari Lindi.
Kuna bahari najua. Sasa siri gani ambayo Nungwi hapo unaiona? Je, tofauti ya Lindi na hapo bahari, kuogelea na nini, unaona tofauti yake vipi?
Tofauti ya Lindi na hapa, hii ni bahari kubwa. Lindi sisi tuna mlango bahari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hata ile mandhari ya bichi nafikiri unaona mwenyewe mazingira jinsi yalivyo.
Ndio, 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 wazungu wazungu watalii.
Ni kweli ni maji ni yale yale, bahari ndio, lakini kuna hali fulani tofauti na kule kwetu.
Ndio. Unawaambia nini watu wa Lindi kuhusu Zanzibar?
Waje kama walivyokuja mimi.
Hapo bwana.
Tena safi sana, wakija tujumuike kama tunafurahi tukiwa Lindi, na sisi tumekuja kuenjoy katika kutalii, na sisi tumekuja kutalii.
Hela ipo.
Natoka Lindi na kuja hapa. Pesa ipo kibao tena nyingi, ukijituma unaipata.
Ndio. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa ukarimu wako wa kuwa nasi. Unazungumza na Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Tunashukuru sana. Jina umesema nani?
Mohamed Majengula.
Mohamed Majengula. Hilo jina la mizizi. Litakufa Mohamed lakini hivyo litabaki pale pale.
Majengula vipi? Safi.
Information zako kwa wale ambao watakuja Nungwi.
Naomba kama watakuwa wanakuja hapa wakitaka kunipata Mohamed Korosho, Mohamed Majengula na Korosho, waje Union.
Mohamed Korosho. Mohamed Korosho Nungwi hiyo. Twende.
Waje Union pale wakiniulizia tu Mudi muuza korosho fresh mimi napatikana. Na korosho zetu ni nzuri sana.
Information zako. Namba zako za simu mwaga.
0652 10 78 78 65.
2 10 78 78. Twende tena.
0652 10 78 65.
0652 2 10 78 65. Mohamed mwenyewe Korosho Nungwi. From Tata Swahili Villa.
Korosho mzuri sana.
Mwanangu babu kubwa mwanangu. Nimefurahi sana kuongea na wewe.
Hizi ni haina shida bro.
Asante sana.
Poa bro.
Niko na MJ Zanzibar. MJ, tuelezee kwamba utamu wa Nungwi ukoje kama wewe ni mtu wa beach na Nungwi na sasa hivi unaelekea kwenye sunset. Uko na Mswahili fulani all the way hapa Nungwi. Twende pamoja.
Yaani mimi naweza nikakwambia Nungwi ni sehemu ilikuwa nzuri sana. Ya, ni sehemu nzuri, peaceful place, alafu ni sehemu ambayo kuna vitu vingi vya kuvutia watu, hususani kuogelea beach kama unavyoona wageni wana enjoy na kuwapa ushirikiano zaidi wageni hapa beach.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Lakini kitu kikubwa kipi ambacho umekivutiwa zaidi kuwa Mission Town zako hapa ziko Nungwi? Pokea.
Ya, kitu ambacho mimi kimekuwa kikinifurahisha na kitu ambacho nimekipenda bwana ni pesa.
Ndio.
Ya, upatikanaji wa pesa ni rahisi, hususani unapojituma kufanya kazi.
Ndio.
Hapa Nungwi ukijituma unatoboa.
Ndio. Unatoboa.
Ya.
Unawaambia nini kwa wale ambao wanasema maisha magumu, kwamba hakuna kazi, hakuna ajira, Zanzibar kumedorora?
Ya, mimi ninachowashauri ni kwamba maisha ni mazuri na sehemu yote ile maisha ni mazuri. Cha msingi cha sekondari ni kujituma. Sehemu yote ile maisha ni mazuri, ukijituma basi penye njia nia ipo.
Ni kitu la mwisho la kizushi. Je, Wazanzibari ni wavivu?
Hapana, Wazanzibari sio wavivu, kwa sababu Wazanzibari ndio watu ambao tunashirikiana nao na wanatupa ushirikiano, ndio maana mambo yanaenda vizuri, si wavivu.
Sio wavivu.
Yeah.
Asante sana bwana.
Asante.